Maktaba.
Haya sasa, wale wamama wavivu mmefikiwa. Leo dunia nzima inaazimisha siku ya akina mama wavivu. Kwa kifupi, leo ni Lazy Mother's Day au Lazy Mom's Day. Siku hii huadhimishwa kila mwaka tarehe 6 Septemba au Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 9. Siku hii ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza Ohio nchini Marekani na ilianza kwa dhamira ya kuwaenzi wamama wavivu wasiopenda kufanya majukumu yao ya nyumbani. Kazi yao ni kuajiri wafanyakazi wa ndani tu na kuachia wafanye kazi zote ikiwemo kupika na kufua nguo za waume zao. Lakini baadaye dhamira ya siku hiyo ilibadilika na kuwa na lengo la kuwapa wakati wa kupumzika kina mama wote wanaolea watoto, hasa watoto wadogo na wasumbufu, kama namna ya kina mama hao wavivu kujitetea. Mwanamke mmoja alisikika akisema, nani anataka kuitwa mvivu? Hii siku iitwe tu siku ya mama wanaolea na itakuwa ni siku ya kupumzika. Inaweza kuonekana kama lawama, lakini si hivyo. Basi dunia nzima ikaipokea siku hii kama siku ya kina mama wanaolea, lakini jina likabaki kuwa lile lile la Lazy Moms Day. Siku hii ni ukumbusho kwamba mama zetu wanahitaji kupumzika. Kupumzika kunaunga mkono ustawi wao wenyewe na inatia moyo mazingira ya utulivu nyumbani kwetu. Kwani ifikapo siku hii, wamama wengi huamka asubuhi mapema na kuondoka mbali kabisa na mazingira ya nyumbani ili kujiepusha na shughuli zote za nyumbani, kelele na usumbufu wa hapa na pale kutoka kwa watoto wao na wenza wao hadi giza litakapoingia. Kwenye nchi za ughaibuni, ikifika siku hii, wamama wanaalikana na kwenda kubarizi upepo wa bahari, miguu juu kabisa, huku akipeana umbea kuhusu kero wanazokutana nazo kutoka kwa waume zao. Na ikifika jioni, wengi huenda kwenye kumbi za starehe na kunywa mvinyo, kucheza dansi na starehe nyingine zote zinazopatikana humo. Kwa wakati huo, na ikibidi kucheza dansi na wanaume wengine tofauti na wanaume zao, wakidai kuwa fursa hiyo hupatikana mara moja tu kwa mwaka, haijirudii. Na wakirudi nyumbani, waume zao huwafungulia mlango na kuwapokea, kwani wanaheshimu kwamba ni siku yao ya kujidai. Wanandoa wengi wanaona siku hii ni ya muhimu, inamfanya mwanamama kusahau kero na magomvi yote aliyonayo na mume wake. Hivyo akirudi, penzi linakuwa jipya kabisa la moto, na waume zao huzuia wivu wao kwa siku hii moja tu. Happy Lazy Moms Day. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Salsha Mgoso.
Maktaba.
ST Bongo, nyumbani kwanza.